EACOP ni mradi wa bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki kutoka Ziwa Albert wilaya ya Hoima nchini Uganda kwenda Chongoleani katika bandari ya Tanga nchini Tanzania. Mradi huu una urefu wa jumla ya kilomita 1443, kati ya hizo kilomita 296 zipo nchini Uganda na kilomita 1147 zipo Tanzania. Bomba linapita katika mikoa 8 ya Tanzania ambayo ni Kagera, Geita, Shinyanga, Tabora, Singida, Dodoma, Manyara na Tanga. EACOP ni mradi unaotarajiwa kuimarisha uchumi, miundombinu, ustawi wa maendeleo ya mataifa hayo mawili. Pia inatarajiwa kutoa fursa za kazi. Mradi huo hata hivyo unakumbana na pingamizi hususan kutoka kwa wanamazingira ambao wanahoji una madhara chungu nzima kwa mazingira, huku jamii na wanakijiji waliopo kwenye njia ya bomba hilo wakitofautiana kuhusu mradi huo. Kwa mujibu wa Ruth Nankabirwa, waziri wa nishati na madini wa Uganda, gharama ya ujenzi wa bomba hilo ni dola bilioni 5. EACOP ni mradi wa pamoja kati ya kampuni ya Total Energies, shirika la mafuta la taifa la China. Kwa mujibu wa wanahisa wa EACOP, bomba hilo linatarajiwa kubeba mapipa 216,000 ya mafuta kwa siku na kufungua uwezo wa kiuchumi kwa mataifa yote mawili. Je, zaidi ya yote, mradi huu una manufaa gani kwa watu na mazingira haswa nchini Tanzania?
Mimi yani niliguswa na bomba la mafuta eka 3 zimepitiwa na robo, nikalipwa thamani ya milioni 14,200,000, lakini kwenye hiyo fidia sio kwamba ya hizo hekari zilizopitiwa, jumla na kulikuwa na makaburi mawili ambayo yalilipwa 600,000, basi na maana ndio nikalipa, na mapamba yana pamba zilikuwemo, ndio maana nikalipa hizo. Walipiga tathmini ya jumla vitu vilivyoguswa, maana nikalipa milioni 14,200,000.
Hawa wa shirika hii kampuni ya waguswa wanapata stahiki zao, walipata hela zao, baadaye wanaendelea kupewa chakula, wamepewa chakula, wengine wamelimiwa na wamepata mbolea hizi za ruzuku wameletewa, na wengine wamelimiwa, watu 10 wamelimiwa na wengine hawakulimiwa, ila walikuwa wanapewa mbegu na chakula pamoja na hela za kujikimu. Wasipoleta chakula wanaleta hela, wanaingiziwa kwenye akaunti zao benki.
Nchini Tanzania, EACOP imeahidi fursa za ajira, miundombinu ya kisasa na ukuaji wa uchumi. Kwa mujibu wa takwimu rasmi zilizopo, zaidi ya ajira 3,000 za moja kwa moja na maelfu ya ajira zisizo za moja kwa moja zinatarajiwa kupatikana wakati wa awamu ya ujenzi. Pia serikali ya Tanzania inatarajiwa kupata mabilioni ya fedha kutokana na ushuru na kodi zitakazokusanywa.
The East African Crude Oil Pipeline is such a transformative project that it will not only create employment opportunities, but it's also going to play a key role in enhancing the social and economic development of Uganda. The pipeline will transport crude oil from Hoima to Tanga, as most of you know, and this will create a new route for Uganda to access global markets.
Kwa majina naitwa Amina Idi Musa, ni mkazi wa kijiji hiki cha Kasozibakaya. Ni mjasiriamali mdogo anayejishughulisha na biashara ya nguo. Kupitia mradi huu wa bomba la mafuta katika kijiji hiki, na imani kuwa nitaweza kuinuka kiuchumi kupitia biashara yangu. Pia kupitia mradi huu naweza pia kupata ajira kama Mungu akisaidia, pia na vijana wengine wataweza kuitumia hii mradi kama fursa kwa upande wao, ambapo wanaweza wakajipatia ajira pia wakabuni fursa zingine, labda kuanzisha biashara kulingana na uhitaji.
Nahisi nikasema mradi una manufaa kwa sababu ni wewe mwenyewe utakavyojitoa. Ukijituma vizuri unaweza ukapata.
Ukapata aidha kama umeweka kama kuna matangazo wanapitisha hapo, wanaweka wanataka vibarua, kwa sababu sio kuajiriwa, mara nyingi huwa ni vibarua. Kama huwezi kupata vibarua, labda kwa sababu mradi utakuwa umeshaanza, una uwezo wa kufanya biashara ndogo ndogo ukajiingizia kipato. Kwa hiyo kuna mambo kama hayo, yani kwa kifupi.
Hata hivyo, si kila mtu amefaidika na mradi wa EACOP tangu ulipoanzishwa.
Hata hivyo nimeathiri, sababu kama hujalima hiyo sehemu nitakuwa imeathirika vikubwa, na hela iliyotoka ni ndogo, na fidia ambao kwanza walikuja bila kutupa sehemu na aina yoyote, baadaye unakuja kukurupusha familia yako ni wangapi. Unashindwa sababu kwa mwanadamu wa kawaida unashindwa kuitaja familia yako, unajua kuna nini hapa.
Ndiyo,
Nikawa nimetaja familia yangu ndogo sana, alafu baadaye ndio wanakuja kutuelewesha kama umeandika familia yako kidogo ndio tutakupa hivyo hivyo kama ulivyoandika, kama hata kama na familia kubwa. Sasa chakula ninayepata mimi kwa tegemea na familia yangu ni kidogo sana.
ndiyo. Ah,
Unapata kama ni mchele kilo 10 na mahindi ndio hivyo hivyo, mafuta lita 3. Sasa unakuta kama ni kwenye familia yangu mimi kawaida napika siku mbili.
ndiyo.
Ni mlo moja moja unapika siku mbili. Sasa kwa jumla, alafu hela inayotoka sasa hivi fidia ni hela ndogo sana.
Kuna kitu ambayo sijaridhika nayo pale kwenye shamba. Cha kwanza, fidia ambayo ninayolipa ni shilingi 500,000. Na hiyo shamba sio thamani ya 500,000. Tena kwingine nikiendeleza pale nikiambia serikali ndio imeingilia katikati kuchukua kupunguza yale magepu mpaka ikafikia 500,000. Na hapo kwenye 500,000 kuna makato. Maana yake hapo unaweza kuondoka na 430,000.
Baada ya kuchukua hilo shamba, nimeacha kulima. Sasa maisha ambayo ninayo, mtoto yuko sekondari form 2 sasa hivi. Tulikuwa tunategemea kulima kitunguu hata mahindi, hiyo zao la biashara nikiuza, mtoto anapata hela ya kwenda shule. Na watoto niliandika mimi na watoto wanne, mimi na baba pia tukawa katika nyumba moja tuko sita. Lakini chakula walipoanza kutugawia, nikawa nahesabu chakula ninapewa cha watu wawili sijui wanne.
Wakati faida za kiuchumi ni wazi kwa taifa, wanaharakati pia wanasema gharama za mazingira pia ni muhimu. Bomba hilo linatarajiwa kupita katika mifumo nyeti ya ekolojia na Uganda tayari imeanza kupoteza maelfu ya hekta za misitu kwa minajili ya kupisha mradi huo. EACOP vilevile inaweza kuwa mbaya zaidi hasa katika maeneo yenye utajiri wa makazi ya wanyama, wadudu na mimea nchini Tanzania.
I have interested myself to travel to these places and made interviews with the local people. People have been displaced, that is true. People have been undercompensated. This assessment was done in 2019 and they are now just being compensated. You see the value gap there. The climate bit of it. A third of this pipeline is passing through Lake Victoria. Just imagine one spill over of this pipeline. What would be the effect to the aquatic life, like the fish?
Kwa mfano mtu kama mimi beacon imewekwa katika mlango wa boma kabisa. Kama ni kitu cha kuhatarisha, mimi ndio ningekuwa mtu wa kwanza, kwa sababu ule mpaka wao wa lile eneo umepita katika mlango wa boma na beacon imewekwa kwenye mlango wa boma. Ni kama hatari, ndio mimi nitakuwa mtu wa kwanza kupokea ile hatari. Tofauti na wale ambao wamehamishwa kwa nyumba zao, wamepelekwa mbali na eneo la boma. Kwa hiyo nikaja nikashangaa kusikia kwamba mwisho wa kuchukua chakula ni miezi 6. Kwa hiyo tulikuwa tunalia kwamba tupate chakula kama wengine, kadiri ambavyo haki zetu zipo katika haya maeneo tuliyochukuliwa.
Mbali na hatari za mazingira, pia kuna gharama za kijamii. Nchini Tanzania pekee, takriban watu 60,000 wamefurushwa au wamehamishwa, wengi wao wakiwa wakulima wadogo na baadhi yao wakiwa ni wafugaji. Fidia imekuwa ikitekelezwa kwa mwendo wa polepole na huku wengine hadi kufikia sasa wakiwa bado hawajafidiwa.
Inabidi sasa kama nyinyi mnakuja kutuangalia kutuchukua maelezo, mchukue maelezo yetu na vile na zile nyumba alizojenga kwamba zinaendana na zile hela. Kwa mfano hii nyumba, kwa hili mimi nililalamika sana, nililalamika sana. Siwe nikajengewa nyumba ya hivi, halafu nakuja naambia kwamba imejengwa kwa gharama ya milioni 25. Milioni 25 unaweza kujenga nyumba hivi kweli? Hata kama ni mimi mwenyewe ningepewa hizo hela, ningejenga nyumba ya namna ya milioni 25. Kwa kweli nalalamika, hii nyumba haikizi milioni 25. Ni ndogo. Nyumba ni ndogo kabisa kiasi kwamba hata nikipata wageni humo hakuna pa kulala. Nyumba ni sehemu, ni chumba hiki na kile ninacholala na sebule tu. Vyumba viwili maana yake na sebule. Mimi ambacho ningependa kuambia serikali kwa watathmini waje tathmini kabisa, ili wao walikuwa wakandarasi kuja kuambia kwamba jengeni nyumba, lakini hawakuelewa gharama zile nyumba tunazojengewa ni nyumba za aina gani. Hizi nyumba kwa kweli nikiangalia mimi kuna mapungufu makubwa sana. Maana mtu hawezi kumjengea nyumba hii eti ni nyumba ya milioni 25. Vile vile na cha pili ambacho nataka nimeshalalamika sana, hiki kitu hakifai. Wewe choo na choo moja, choo unaogea ndani ya choo na bafu humo humo, kweli ni halali? Hajui choo ukisha itumia inatoa harufu mbaya. Na mpaka sasa hivi ukienda ukaangalia bafu humo humo na choo humo humo, tundu hili moja. Angalau wangetujengea ilivyokuwa, angalau bafu iwe pembeni na choo ijitegemee. Haone kwamba hapa wanatuleteleza tuugue maugonjwa mbalimbali. Hapa ni vibaya kabisa, hata na nyinyi mshuhudie choo hiyo hiyo na bafu humo ni halali jamani.
Naitwa Bakari Musa kutokea mkoani Tanga, Chongoleani. Mimi ninajishughulisha na swala zima la uvuvi wa samaki kutokea babu yangu, kutokea baba yangu mpaka kufikia mimi. Ndiyo kazi ambayo imenisomesha mimi pamoja na ndugu zangu wengine, na vile vile ndiyo kazi ambayo inaendesha familia yangu mimi. Kwa ninaishi kupitia uvuvi wa samaki. Ila sasa tumepata tetesi kwamba kuna mradi wa bomba la mafuta na vile vile tayari kumeshaanzwa kuwekwa magati. Ombi langu nikiwa kama mjasiriamali kupitia shirika la bima, tunaomba ya kwamba msitishe mradi huu kwa ajili ya wananchi wadogo wadogo ambao tunategemea shughuli zetu za samaki na shughuli ambazo zinafanya watoto wetu wanasoma.
Na hapo kwenye athari ambazo nilizokutana nao ni wenyewe mazingira, bomba la mafuta mahali imepita, siwezi kuchunga ng'ombe. Hatua ya kwanza hiyo.
Kimataifa, EACOP imekumbana na pingamizi kutoka kwa wanaharakati wa mazingira na watetezi wa haki za kibinadamu. Vuguvugu la Stop EACOP imepata mvuto mkubwa, huku wanaharakati wakishinikiza baadhi ya benki kuondoa ufadhili na kutoa wito wa miradi mbadala ya nishati endelevu. Hata hivyo, wawakilishi wa EACOP wanashikilia kuwa wanazingatia viwango vya juu vya mazingira na kijamii kulingana na mwongozo ambao ulitolewa na Umoja wa Kimataifa. Wanasisitiza kuwa mradi huo utanufaisha mataifa yote mawili huku ukipunguza athari mbaya za kibinadamu na mazingira.
We intend to protect environment, protect the country, and make sure that the impact that the pipeline may have will have no consequences or only positive consequences. So this is a strong commitment of EACOP. This is a strong commitment of all its shareholders.
Mradi wa EACOP imewaacha Watanzania wengi kwenye njia panda ya chaguo kati ya maendeleo ya uchumi au maendeleo ya mazingira. Wakati dunia inapopania kuacha kabisa matumizi ya mafuta ya kisukuu, yani fossil fuel, Miradi kama hii huenda ikaathirika kwa kiwango fulani. Je, kuna uwezekano wa kukubaliana ya jinsi ya kukuza uchumi na maendeleo na vilevile kuhakikisha mazingira yanasalia salama? Kevin Sewe, Mwanzo TV.